Aisha, usiseme hivyo tafadhali. Unaniumiza. Na kuomba kama utapata muda, nina maongezi na wewe mazito sana. Sitakuforce kuonana na mimi, ila nataka ufanye kwa moyo wako. Sitakulazimisha, ila kumbuka, natamani kueleza mengi sana. Nahitaji muda wako Aisha. Please, Aisha, naomba unikubalie.
Sina jibu kwa sasa juu ya hilo swala lako. Tafadhali naomba niende.
Aisha, Aisha, naomba unisikilize Aisha. Mke wangu, leo ndio safari yetu inaanza. So, nachokuomba mke wangu, uniombee mambo yaende kama tulivyopanga ili tuweze kufika salama.
Sawa mume wangu, nakutakia safari njema.
Vipi mke wangu, unaumwa?
Hapana mume wangu, siumwi, ila nahisi tu labda ni uchovu, ila siumwi.
Usijisikie vibaya mke wangu, naomba nivumilie. Eh? Ni kazi tu, naenda nikimaliza narudi tena kuwa na wewe mke wangu, sawa? Usijisikie vibaya eh?
Sawa mume wangu, hamna shida.
Smile basi mama. Bye mpenzi. Pia uniagie kwa bibi wangu mdogo, maana analala balaa. Nawapenda sana familia yangu. Mke wangu, umeshindaje? Mimi nimefika.
Oh, pole na safari mume wangu, naona ni mbali. Mmefika usiku sana.
Ndiyo mama, ni mbali, acha tu, lakini tunachoshukuru Mungu tumefika salama salimini. Nisikuchoshe sana mke wangu, ulale, uwe na usiku mwema. Mungu akipenda tutaongea asubuhi. Sawa mami?
Nawe pia.
Jamani, hapa ni kula kujigaragaza. Hivi vyote vilivyopo hapa mbele ni vyetu. Wewe jisikie kula chochote, sawa? Msijibane bane bana, mnywe chai nzito, ni asubuhi, kazi ziko nyingi bado, sawa eh? Karibuni. Dada, naomba niwekee hizo soseji tatu na sambusa za nyama mbili, niwekee na chai ya maziwa. Mwadawa,
Usijali James, nitakupa na vyangu ili ukale ukashibe vizuri, ukafanya kazi yako vizuri. Sawa mpenzi?
hii imekuwaje? Unafanya nini hapo wewe eh? Umefikaje hapa?
Relax. Sawa James, relax. Kanywe chai yako, baadaye nitakwambia vizuri. Sawa? Kanywe chai kwanza, kuwa na amani. Mi sijafuata chochote kwako. Sawa? Nitakueleza kila kitu, ila kale kwanza. Sawa Mai?
Shit, usithubutu tena Mwadawa kuniita hivyo, umenielewa?
Okay James, nenda ka enjoy chai yako. Nahitaji kuwahudumia wengine. Sawa?
Mama watoto, uko vyema mke wangu?
Ndiyo babangu, niko salama kabisa. Sijui wewe.
Hata kunitafuta jamani, mke Wangu toka asubuhi.
Amna, nilikuacha upumzike kwanza babangu, utoe uchovu wa safari nzima ya jana. Sio kwamba nimekususa sitakutafuta. Hapana, wewe ni mume wangu na siwezi kukususa. Ila tu nilikuacha upumzike kwanza. Unajua jana nimefika sana usiku mwingi, ulale na imani tu ulikuwa umechelewa kuamka. So usinifikirie vibaya.
Basi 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 mama, shafika kazini.
Ndiyo mume wangu, tena niko darasani hivyo.
Basi uwe na kazi njema mke wangu. Wewe utanieleza vizuri baadaye umefikaje kwenye hii project.
Shamte, unahitaji nini? Mbona simu asubuhi asubuhi?
Aisha mama, hope uko poa. Sina nakupigia simu asubuhi, mi bado sijakata tamaa na wewe. Najiuliza nitaonana na wewe lini? Nahitaji kuonana na wewe, niongee mawili matatu tafadhali. Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Shamte, please kata simu yako. Nipo kwenye kipindi. So niache nifanye kazi. Huh?
Oh, basi nisamee mama, nisamee Aisha. Nikutakie kazi njema, nitakutafuta baadaye.
So, now tuendelee. Ehe, Sarah, endelea kutuelezea. Hello James, mambo?
Vipi?
Nimekuona umekaa hapa peke yako. Kwanza pole na kazi. Vipi, kuna matatizo? Maana umekaa hapa muda mrefu sana. Nimekuona toka kule, nikaona ngoja nije nikuulize.
No, hamna shida yoyote. Nimekaa tu napunga upepo.
Oh, basi vizuri. Ninaweza nikakaa hapa karibu na wewe tukaongea labda mawili matatu, please?
Kuongea mimi na wewe kuhusu nini?
Inaweza isiwe vya maana sana, ila hata tukapiga tu soga.
Karibu keti.
Asante sana.